Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninajua ya kwamba umeweza kuamkia wikendi ukiwa umeweza kubarikiwa naye Mwenyezi Mungu. Basi ni asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja naye mtumishi wa Mungu Pastor Njagi, ambapo ataendelea na kutufundisha tena maisha mema katika jamii. Ni maisha gani ambayo tunafaa kukaa ili familia zetu zikaweze kuonekana ni zile ambazo zinafaa mbele zake Mwenyezi Mungu, ni zile ambazo zinaonekana kama ya yule ambaye ni Mkristo na anajua Mwenyezi Mungu na anatembea katika njia zipi. Karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji wangu, siku ingine njema, siku ya Jumamosi ambayo Bwana ametujalia nafasi hii tuweze kuendelea kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Jina langu ni Mchungaji Anthony Njagi Mutuku kutoka kanisa la ABC Iviani. Basi na tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Ee Baba Mtakatifu, ninakushukuru na kulimidi jina lako ni kwa ajili ya nafasi njema ambayo umenijalia kukutana na mtazamaji wangu ili tuweze kuendelea kujifunza neno lako kwa pamoja. Ee Mwenyezi Mungu, tuzungumzie kupitia neno lako ili tuweze kubarikiwa nawe. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi mtazamaji wangu, leo tutaweza kujifunza kuhusu watu wengine katika jamii ambao ni wa maana sana. Tuliweza kujifunza nafasi ya baba katika jamii, tukajifunza nafasi ya mama katika jamii, tukajifunza tena kuhusu nafasi ya watoto katika jamii, na jana tuliweza kujifunza kuhusu uhusiano wa wazazi na watoto katika jamii. Siku ya leo tutajifunza kuhusu wasaidizi wetu katika jamii zetu ambao Biblia inawaita kwa jina watumwa. Na tusome pamoja katika waraka wa Paulo kwa Waefeso sura hiyo ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8. Biblia inasema hivi: enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si wanadamu, mkijua ya kuwa kila neno njema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Bwana Yesu na asifiwe. Mtazamaji wangu, hawa wasaidizi katika jamii ama hawa ambao ni watumwa, kwa njia nyingine, wakati tuko mbali kazini, tunawaacha pale nyumbani wakitufanyia kazi, kazi za nyumba na hata kazi za shambani. Ndio hawa Biblia inawaita watumwa. Kama wewe ni mfanyikazi mahali nyumbani mwa mtu mwingine, pengine unalea watoto wake, unalima shamba, unalisha mifugo yake, pengine umeajiriwa mahali kwa duka ya bwana wako, hata na wewe unayefanya kazi kwa kampuni fulani, neno hili ni lako asubuhi ya leo.
Biblia inasema, enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu. Hii ni katika Waefeso 6 mstari wa 5. Na katika kufanya haya tunahimizwa ya kwamba tufanye haya kwa unyofu wa moyo, yaani ukiwa na moyo safi, kana kwamba ni kumtii Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Si kwa kusimamiwa ama utumwa wa macho, ati unafanya kazi wakati bwana wako yuko karibu, ndio unajifanya uko na bidii, ndio unajifanya wewe ni mzuri. Hapana, si kwa kujipendekeza kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi uliopewa na Bwana wako katika hiyo jamii uliounganishwa nayo ni Mungu, ili Mungu mwenyewe apendezewe ama apendezwe na wewe. Kwa hivyo unapofanya kazi lolote, wewe mwajiliwa, wewe mfanyikazi, wewe mtumwa katika ile familia, fanya ukimwogopa Mwenyezi Mungu, uwe na nia njema kama kumtumikia Bwana wala si wanadamu. Katika mstari wa 8 Biblia inasema, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe mfanyikazi katika hiyo jamii, usifanye jambo lolote kwa kufuatiliwa, usifanye jambo lolote kwa kusimamiwa. Mfano mzuri ni Yusufu mwana wa Yakobo. Yakobo ambaye alipewa jina lingine Israeli. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza tunasoma ya kwamba Yusufu aliponunuliwa katika nyumba ya Mmisri Potifa, Yusufu alitumika pale kama anamtumikia Mungu. Hakufanya jambo lolote kwa kusimamiwa. He was boss of himself. Alikuwa anafanya kazi kwa uaminifu. Katika uaminifu alifanya bila kuogopa Potifa, lakini kwa kumwogopa Mungu. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 2, Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Ni kwa nini akastawi? Ni kwa sababu katika ile hali ya utumwa wake hakutumika kwa kuogopa wanadamu, kwa kujipendekeza kwa bwana wake, lakini aliweza kutumika huku akimwogopa Mungu. Bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pa Potifa. Akaona neema machoni pa bwana wake, akamtumikia, naye bwana wake akamuweka kuwa msimamizi juu ya nyumba yake yote, yaliyomo akayaweka mkononi mwa Yusufu. Ni kwa sababu gani? Uaminifu. Uaminifu wa Yusufu ulimfanya aone neema akiwa mtumwa katika nchi ya ugenini, akiwa katika nyumba hii ya Mmisri ambaye hakumjua, ambaye hakuwa wa ukoo wake, lakini akaona neema ni kwa ajili ya uaminifu wake. Wewe mfanyikazi, mtumwa, mahala pale unapofanya kazi, fanya kwa moyo safi pasipo kusimamiwa. Be boss of yourself. Kufanya kazi pasipo kusimamiwa itakufanya uaminiwe sana na bwana wako, na huku utajinyakulia baraka Kutoka kwa Bwana Mungu wako. Kumbuka, unapofanya kazi kale pale, kumbuka macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Kwa hivyo ukiwa na mambo ya kichini chini, jua ya kwamba macho ya Mungu yanakutazama na utalipwa kulingana na matendo yako. Lolote unalofanya ukiwa kwa hiyo mboma, ukiwa kwa hiyo shamba, ukiwa kwa hiyo kampuni, Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenda wema utalipwa kwa huo wema. Ukitenda mabaya utalipwa kwa hayo mabaya. Wagalatia 6 mstari wa 8, maana yeye apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Na katika Zaburi 37 mstari wa 3, Biblia inasema umtumaini Bwana ukatenda mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Usitende jambo lolote mbaya kwa bosi ati kwa sababu hayuko. Biblia inasema usichoke na kutenda wema, maana wakati ukifika utafuna usipo zimia roho. Usiwatese hao watoto wa bosi yako, eh? Usitese ile mifugo yake. Kila jambo unalolifanya fanya kwa utukufu wa Mungu, fanya ili Mungu asifiwe. Katika Wakolosai 3 mstari wa 17 na Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31, Biblia inasema tufanye yote kwa utukufu wa Bwana. Wakati Yusufu alitenda mema katika nyumba ya Potifa, mwisho alikuwa mtu mkubwa katika hiyo nyumba. Vyote vilivyomo kuwemo viliwekwa mikononi mwake, akapewa kuwa msimamizi wa hiyo mboma. Hata wakati alisingiziwa na mke wa Farao na akatupwa gerezani bila makosa, bado aliendelea kuwa mwaminifu kwa mkuu wa gereza. Na tunaona ya kwamba siku moja Mungu alifungua mlango na akaweza kutolewa pale, na mwisho aliweza kuwa mtu mkubwa katika ile nchi ya Misri, nchi ya ugenini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uaminifu. Kwa hivyo, enyi watumwa, mukae katika kuwatii wale mabwana zenu, na wakati utakuwa ukifanya kazi pale, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, ni kwa sababu umefanya kazi yako kwa bwana wako kwa uaminifu. Na nyinyi mabwana pia, wale watumwa wanapofanya hii kazi, tusiwatendee mabaya, tuone matendo yao mema na tuwatunze vizuri, kama vile Potifa alimtunza Yusufu katika nyumba yake. Bwana akubariki sana na akusaidie mtazamaji wangu, ili mahali kokote unapofanya kazi, uwe mtumwa uwe huru, ufanye kwa uaminifu na kutakuwa heri kwako. Bwana akubariki na neema yake ikutoshe. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na kulihimidi jina lako, ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako kwetu sisi wana wako. Asante kwa neno lako ambalo limetufundisha kama kwamba hata kama tu watumwa, tukiwa wafanyikazi mahali tunafanya katika jamii yoyote ile, tunafaa kuonyesha uaminifu, tunafaa kuwa watiifu kwa bwana zetu hapa ulimwenguni. Ni kwa maana kwa kufanya hivi tunakutii Kristo na tutapokea malipo ya mema yote tuliyoyafanya. Hivyo saidia mtazamaji wangu na unisaidie na mimi, ili tukadumisha ule uaminifu katika yote tufanyayo, katika kazi zetu, katika jamii zetu na kila mahali ambapo utatufungulia mlango kufika. Tubariki sisi wote na neema yako itutoshe, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Basi hata tutakapokutana hapo kesho, Bwana kubariki. Amen.
Leo tumeweza kujua ya kwamba.
Nayo nafasi katika jamii ya watumwa ama wale ambao wameweza kuajiriwa mahali, wale ambao umeweza kuwaajiri, nafasi yao katika familia yako ni ipi? Kama wewe umeweza kuajiriwa mahali, ninajua ya kwamba umeweza kujua nafasi yako ni gani katika ile familia ambayo unakaa, katika hiyo familia ambayo uko na bosi wako. Ninajua ya kwamba umeweza kuelewa laini yako ni gani, utaweza kupitia wapi. Endelea kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu yule ambaye ameweza kukuajiri, ukijua huo ni bosi wako, ukijua huo hata ni kama mzazi kwao, ukijua hapo ukae vizuri, ukijua hapo ndipo unatoa unga wako katika maisha haya. Hapo ndipo unatoa kile ambacho kimeweza kukufanya ukae vile ambavyo unakaa. Usije ukajibeba ni kama yule ambaye ni wewe umeajiri. Kuna wale ambao unaweza kujibeba tu, uko na kichwa ngumu, ni kama wewe mwenye amekuweka hapo ni kama ni kitu. Basi tumeweza kuonywa asubuhi ya leo, kama wewe ni mtumwa mahali, kama wewe ni mwajiriwa mahali, ukaweze kuwa na unyenyekevu kama vile hata Yesu Kristo aliweza na kunyenyekea. Endelea kuwa mnyenyekevu. Ukiajiriwa na mtu kama amekuacha mahali ambapo amekuacha, amekuachia boma lake, usije ukawa ni yule ambaye wa mkono mrefu. Kitu ambacho aliacha anakuja anakipata, hapana, ni kama hii haiko, ni kama huku kulifanyika hili na hili, ni kama huyu analima, anakuja kuniibia, anakuja kufanya hili na lile. Kuwa mnyenyekevu na uweze kupenda huyo mbosi wako, maana amekuamini, nawe ukaweze kuwa ni mtu ambaye anaweza kuaminika. Ninawatakia Jumamosi ya baraka, wikendi njema. Bwana Yesu akaweze kuwabariki. Na pia kwa wale ambao mnajiandaa kwa sababu ya kwenda katika ibada, ninawatakia ibada njema, ibada ambayo imeweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu akaweze kututangulia sisi zote. Bye bye.